Bana Heavyweight Dar es Salaam, hali ya hewa umeiona?
Ah, kweli mvua kali sana. Alafu mvua za Dar zitabiriki.
Neema hii inanyesha, neema kubwa hiyo anasema.
From nowhere to brr, inanyesha. Eh, kabisa eh. Kunapunguza hata hii hali ya joto na nini, sio mbaya.
Bana, na kwa kikosi ambacho umekimulika Simba, Steve Barker ameshuka. Kwako binafsi nataka uniambie Barker anahitaji wachezaji gani haswa na pengine wenye sifa gani?
Yeah, of course Steve Barker anahitaji wachezaji ambao kwa mfano nitaanza kutaja eneo moja baada ya jingine, sawa? Steve Barker anahitaji kwanza maana yake nitabidi nielezee anachezaje na kwa nini anahitaji mchezaji kama huyo. Kwa mfano eneo la ulinzi, safu yake ya ulinzi inacheza kwenye high line. Maana yake inacheza mbali na lango. Ili ucheze kwenye eneo la mbali na lango unatakiwa uwe na sifa kwanza, kuwa na uwezo mkubwa ukiwa na mpira mguuni kama defender. Maanake wale maball playing defender tunaita, lakini uwezo mkubwa wa kusoma zile runs za timu pinzani. Maanake ukiacha space nyuma yako, maanake timu pinzani zitakuwa zinatumia hizo runs na viungo wa timu pinzani wanaweza wakapiga mipira mirefu nyuma wakakuadhibu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na hiyo akili ya kuweza kudhibiti hizo runs, na ikitokea unatakiwa uwe una uwezo mkubwa wa kurudi chini kuweza kudefend. Sasa yani kufanya recovery runs kwa ajili ya kuweza kudefend. Sawa. Sasa kwenye eneo la mabeki, of course Simba wana mabeki wawili wa kimataifa. Kuna Rushine pamoja na Shamu. Sasa hawa kwa mfano kama Shamu naona sidhani kama ni favorable sana kucheza kwenye high defensive line. Kwa hiyo inabidi atafutwe tena beki ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye hii hali ambaye naweza nikampendekeza Happy Nsiku kutoka Zambia.
Na wewe Simba apate beki mwingine kutoka ni beki wa aina gani?
Ni beki ambaye ana sifa zote. Of course ni beki mzuri hewani. Kwa hiyo ina maana mipira mirefu anaweza akawa anajaribu kuiwin zile aerial duels. Ni beki ambaye yuko very comfortable akiwa na mpira mguuni. Maanake anaweza kucheza kwenye pressure bila wasiwasi yoyote. Ana uwezo wa kupiga long balls na kutafuta runners ambao wanafanya movement nyuma safu ya ulinzi ya timu pinzani, lakini mbali zaidi ana uwezo wa kudefend. Sawa, ana uwezo wa kudefend kwenye box lake na box la wapinzani pia yuko vizuri vile vile, kwa sababu ana uwezo wa kuscore mabao kwa kutumia mipira ya set piece kwenye kona na mipira mingine kama hiyo. Kwa hiyo huyo akipatna na labda na Rushine Dariak pale nyuma, anaona patakuwa vizuri. Umeelewa vizuri? Ma fullbacks wa Simba wanavyocheza sio mbaya, lakini kuna umuhimu wa kuwa na upgrade ya ma fullbacks ambao wako pale, especially upande wa kulia na kushoto pia. Ma fullbacks wa chini ya huyu Steve Barker akiwa na Stellenbosch, namzungumzia Manafov pamoja na huyu Sanele Barnes, mara nyingi wanacheza kwenye intermediate position. Hawachezi karibu sana na lango la mpinzani wakiwa wana overlap, wala hawachezi karibu sana na eneo la ulinzi wakiwa wanafanya build up. Wanacheza katikati pale, si juu sana si chini sana, naita intermediate position. Kwa hiyo uwezo wao wa kujua muda gani wasimame kwenye hilo eneo, muda gani wawe chini, muda gani wawe juu, ni kitu crucial kwenye mbinu za huyu Steve Barker. Kwa hiyo upande wa kulia nitapendekeza wamwangalie zaidi McDonald Lamek ambaye nafikiri watakuwa wamepata picha kwa sababu alikuja na kikosi cha Silver Strikers kucheza dhidi ya Yanga. Lakini upande wa kushoto kuna Fawaz Bazadini anayetajwa, lakini kuna Khadim Diaw ambaye yuko free, hana contract yoyote, aliachana na Al Hilal.
Al Hilal of course.
Hao wanaweza wakawa na kitu kikubwa cha kuofa katika upande wa kushoto. Sasa aina ya viungo, unajua viungo, eneo la kiungo ni crucial kwa sababu huyu Steve Barker anapenda kucommit wachezaji wengi kwenye eneo la mpinzani na muda mwingine anafanya pressing, high pressing. Kwa hiyo anaweza akawa anaacha sehemu kubwa nyuma safu ya kiungo. Kwa hiyo ina maana wachezaji ambao wanahitajika hapo wana uwezo wawe wa kufanya sema recovery runs, hilo jambo la kwanza, lakini jambo la pili wawe wana uwezo wa kupiga pasi vizuri bila kupoteza, kwa sababu safu ya ulinzi ya kiungo na ushambuliaji zikiwa mbali kidogo, kukiwa kuna gap, kama hauna ufanisi mzuri wa kufikisha pasi kwenye sehemu husika utapata shida. Kwa hiyo hapo mimi napendekeza wachezaji wawili wawatizame. Kuna Hamadi Ndiaye kutoka Tefra Kuzeina ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutafuta, yani seme kumtafuta rana, yani mchezaji ambaye anafanya mikimbio nyuma safu ya ulinzi. Huyu Hamadi Ndiaye ana uwezo mkubwa sana wa kufikisha pasi nyuma safu ya ulinzi kwa huyo mchezaji husika bila kukosea. Ufanisi wake kwenye hilo eneo ni mkubwa sana. Ana uwezo mzuri wa Kutengeneza mashambulizi kutokea chini. Umeelewa? Kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi, diagonal pasi zake ni hatari. Umeelewa? Uwezo wake wa kupiga pasi ndefu ni hatari. Alafu faida kubwa zaidi alionayo, ana uwezo mzuri wa kutumia set piece, mipira ya kutenga, kwa sababu hata kwa Steve Barker alikuwa anamtumia sana Sanele Barnes pamoja na Manolov kwenye mipira hiyo ya kutenga kama silaha yake pia mojawapo. Kwa hiyo unapokuwa na huyu Hamadi Ndiaye kutoka Tevragh Zeina, anakupa uhakika wa kuongeza wigo wa kiufundi kwenye eneo la ushambuliaji. Ni mchezaji mkubwa, alafu ana uwezo pia wa kufunga, uwezo wake wa kukevu mipira kwenye nji, yani kukevu mipira kwenye far post, kipa anauona tu, alafu hata akiruka vipi haufikii, ni mkubwa. Kwenye namba 6 atakuwa namba 6 ambaye ana uwezo mzuri wa kukimbia muda mwingi wa mchezo, endurance yake iwe kubwa, kwa sababu unahitaji kufanya recovery. Na hapo nampendekeza Endurance Enyeama, wakamfuatilia huyu bwana mdogo, bado mdogo sana. Anacheza katika ligi daraja la kwanza huko nchini Kamerun. Mtu anaweza akajiuliza, daraja la kwanza, ila sio hoja, kwa sababu kuna wachezaji wanatoka Kamerun ligi daraja la kwanza wanaenda Ujerumani.
Imekuwaje?
Kuna wachezaji wanatoka Nigeria ligi daraja la kwanza wanaenda Italy. Si umeelewa? Wakamfuatilia mchezaji aitwa Ebenezer Akinsanmiro ambaye amewahi kucheza nafikiri Inter Milan. Kwa sasa hivi hayupo tena Inter Milan, yuko kuna timu yupo pale Italy, pale pale Serie A. Lakini alitoka kwenye ligi tu, yani kwenye ligi ya Nigeria kwenye timu ya kawaida sana. Sawa. Kwa hiyo hata hawa RB Salzburg wanawachukuaga wachezaji kutoka Guinea huko, hata mtaani tu wanaenda wana. Kwa hiyo kuna angalau potential. Ni mchezaji mzuri sana huyo.
Kwa Dula, kwa wachezaji ambao wapo Simba pale, Steve Barker anaweza kaenda nao kifalsafa.
Yeah, of course, ngoja kwanza nimalizie wawili alafu tutaendelea.
Ehe. Sahi.
Bado eneo la ushambuliaji, maana nimetaja beki kwenye kiungo, bado la ushambuliaji.
Kiungo.
Kwenye ushambuliaji napendekeza Rogers Mato ambaye anacheza katika kikosi cha Vardar ya North Macedonia, ameshafunga mabao 12, assist 2 kwenye michezo 13. Mchezaji mzuri sana huyo. Hizo sifa anazozitaja mimi za winga ambao wanahitajika na Steve Barker anazo, uwezo wa kukimbia nyuma safu ya ulinzi, uwezo wa kupiga cross, uwezo wa kucheza karibu na mshambuliaji, kuattempt mipira ya vichwa na vitu kama hivyo. Zote yuko nazo, pamoja na Ramos Kashala.